Wimbo ya Ciara akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz kutoka hapa East Africa ambayo inaitwa Low imeweza kutoka rasmi, okay? So Ciara ni msanii kutoka kule Marekani ambaye anafanya nyimbo za R&B na tumemwona Diamond Platnumz kwa hiyo wimbo hajaweza kutuangusha vile, amejaribu kuweza kuweka mistari yake ya kizungu pale, na Diamond Platnumz amewapendeza wengi kwa sababu ako na uwezo ya kuimba aina yote ya wimbo, okay? Ikipata ni mapiano kutoka South Africa unapata anaimba vizuri, au ukipata ni hip hop kuna nyimbo zenye Diamond Platnumz amerap vizuri. Ukipata ni bongo flavor Diamond anakuwa the best pale. So ako na uwezo wa kuimba nyimbo tofauti tofauti, na hiyo uwezo wake wa kuimba nyimbo tofauti tofauti imempatia platform na kumfanya kuwa msanii mkubwa sana. So hii wimbo ambayo inaitwa Low akiwa ameshirikisha Ciara kutoka Marekani imeweza kuwekwa rasmi public na watu wameanza kuistream pale, wamependezwa na hiyo wimbo. Tunamjua Diamond Platnumz ukweli amefurahisha sana kuweza kuimba kizunguzungu pale ama ki R&B hivi, na akaweza kufanya vizuri sana. So watu wamekuja na maoni yao pale wakimsifia Diamond Platnumz wakisema kwamba wimbo ni moto, wimbo ni fire, na Diamond Platnumz anaendelea kuenda to the world, akizidi kupenya mizizi yake kwa maeneo ya Amerika na kadhalika. So tunamjua Diamond Platnumz ikifika ni upande wa marketing na kujitengenezea uwanja wake wa muziki, uwanga anaifanya with his best opportunity ambazo anapata, anaitumia vizuri kuhakikisha kwamba muziki yake imeweza kufika pale. So Diamond Platnumz akianza usanii alianza na nyimbo chache sana za Bongo Flava, na baada ya yeye kupenya Afrika, si hata Afrika, kupenya Tanzania pekee, akaanza kufanya collaboration na wasanii kutoka nchi tofauti tofauti. Akakuja Kenya akafanya collab na Akothee ambayo ilifanya vizuri sana na ikamfanya akajulikana hapa Kenya vizuri sana. Pia akafanya collab na Victoria Kimani pia kutoka Kenya, ikaongeza ukubwa wake Kenya. Akatoka akaenda nchi kama Nigeria, akafanya collab na wasanii wa Nigeria, akajimarket upande wa Nigeria. Akatoka akaenda South Africa, akafanya collaboration na wao na nyimbo nyingi sana especially ya mapiano ambazo ziliweza kuhit kuwa nyimbo kubwa sana wakati huo, na ikaweza kumfanya awe msanii mkubwa sana hapa Afrika. So collaboration ambayo amekuwa akifanya collaboration ilimweka kwenye market akajulikana kote Afrika, na pamoja na uandishi. Diamond Platnumz huanga hafanyi tu collab kwa sababu watu wanafanya collab, bali huwa anafanya collab akiwa na malengo na target, na anaitanga wasanii ambao wanasaidiana na wao kuandika wimbo na wimbo inatoka ikiwa hit. So sasa hivi tumemuona akipenyeza mizizi yake upande wa Amerika, na kiukweli ameanza vizuri. All the best to him na malengo ambayo ako nayo kwenye hiyo game ya muziki pale America sasa hivi as we speak. So all the best to Diamond Platnumz pamoja na team management ambao wanamsaidia kusukuma muziki yake, kwa sababu mtu mmoja hataweza kusukuma muziki peke yake, lazima aweze kusaidiwa na kadhalika, okay? So all the best to him na Ciara kwa hiyo collaboration yao. Let us hope the best kwamba itaweza kuenda kote duniani. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ, bless.